Mheshimiwa Geoffrey Mwambe.
Mheshimiwa Spika, napenda kushukuru sana kwa kunipa nafasi hii niweze kuchangia na mimi hoja tatu ambazo zimewekwa mbele yetu, lakini kipekee nitajikita kwenye hoja ya zilizoletwa na kamati ya PAC. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa juhudi kubwa anazozifanya kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa wananchi wetu, lakini pia tunazingatia value for money kwenye miradi yetu, lakini tunaongeza makusanyo na kuboresha hali ya wananchi. Mheshimiwa Spika, naichukulia hali ya ukaguzi uliofanywa kwenye taasisi lakini pia na wizara kama huduma ambayo CAG ameitoa kwa bunge, na nachukulia kwamba sisi wabunge ni madaktari. Kwa hiyo tumemwomba CAG atuangalizie mgonjwa wetu ambaye ni serikali, na CAG yeye ni mtaalamu wa maabara. Baada ya ukaguzi wa damu, CT scan, MRI, akatuletea matokeo, na matokeo ambayo ametuletea kamati inawasilisha sasa kwenye bunge kama jopo la madaktari tuweze kujadili na kutoka na maazimio yani namna gani mgonjwa wetu atatibiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesikia hoja za wajumbe mbalimbali lakini pia za mwenyekiti wetu wa PAC kuhusiana na yale tuliyoyabaini kwenye majadiliano yetu sisi na CAG lakini pia na taasisi husika. Kuna changamoto nyingi tumeziona, lakini naweza nikazipanga kwenye maeneo matatu manne. Eneo la kwanza la kimikataba. Mikataba mingi ambayo inaonekana imesainiwa inatugharimu kama taifa, inatugharimu mabilioni ya pesa. Ukiangalia kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, bilioni 355 ambazo tunaenda kuzilipa kwa Symbion, ukigawa milioni 5 5 tu kwa wanafunzi wetu wa vyuo vikuu, tungeweza kuwahudumia wanafunzi 71,715 kwa kuwapa mikopo. Lakini hiyo tunaenda kuwapa Symbion tu kwa mkataba ambao kimsingi mkataba wa awali ulisainiwa under Emergency Power Plan mwaka 2006 na 7, lakini bado ukaongezewa mwaka 2008, ukasogezwa ukasogezwa ukasogezwa, ikatuletea matatizo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona kuna swala la vihenge. Kuna mkataba wa ujenzi wa vihenge, kuna mkataba wa Orio, kampuni ya Orio ambayo ni kampuni ya Philips ya kule Uholanzi ya kusupply vifaa tiba. Kuna mikataba mingi ambayo imetusababishia fedha nyingi, lakini kuna mingine hapa hatujaiona, labda baadhi ya wajumbe hawajaona. Tunayo pia mkataba ambayo tunatakiwa tulipe kama current liabilities, kama madai ya sasa trilioni 1.7 kwa TANESCO kutokana na kesi mbalimbali zinazohusiana na uzalishaji wa umeme, usambazaji na matumizi yake, ambayo hiyo kuna makampuni kama matatu hivi yanatudai, ikiwemo kampuni maarufu tunajua ya IPTL kupitia Standard Chartered Bank ya Hong Kong. Kwa Mheshimiwa Spika, unaangalia unakuta mikataba mingi ambayo tuko nayo ni ya kunyonya zaidi kuliko kutusaidia kama nchi, na inatumika kama ni conduit. Ni kama vile tumechukua tenga tunaenda kubeba maji ambayo ni fedha, alafu yanadondoka nje kwa sababu tu hatujaweza kuziba mianya kupitia mikataba. Mheshimiwa Spika, wewe ni mwanasheria, unafahamu uandaaji wa mikataba. Ni kesi chache sana, labda waheshimiwa bunge wengine watasema hapa, ambazo serikali imewahi kushinda kwenye mahakama aidha mabaraza ya usuluhishi. Kesi chache sana, nafikiri wengi watakumbuka City Water ndio tuliwahi kushinda, lakini kesi zingine zote tunashindwa, hata pale ambapo mwekezaji au mtoa huduma yeye hajatimiza masharti yake, lakini bado sisi tunashindwa kwenye hizo kesi na kulazimika kulipa mabilioni ya pesa ya serikali. Na baadaye tunahangaika kwenda kukopa, tunahangaika kwenda kuweka matozo, kuwabana wajasiriamali wetu, kuwabana wafanyabiashara walipe kodi na nini, pesa ambazo kimsingi tumeshindwa kuzilinda. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna eneo lile la kimkataba, lakini kuna eneo lingine la kimanunuzi. Bahati mzuri waheshimiwa wenzangu wamezungumza hapa, akiwemo Mheshimiwa Maimuna Pattan na Mheshimiwa Sangu Deus.
Upande wa manunuzi tunapoteza fedha nyingi. Miradi mingi haishi kwa wakati. Miradi mingi ina extension na variations za kutisha. Hapa yenyewe tunafahamu, mwaka jana tulipewa taarifa hapa kwamba hata mradi wa Mwalimu Nyerere, bwawa la Mwalimu Nyerere, kufikia Novemba 2021 ilitakiwa maji yaanze kuingia kwenye bwawa kwa miezi 3 mpaka 4 na commission ingeweza kufanywa mwezi Juni 2022. Lakini Mheshimiwa Spika, hapa tunavyosema kuna extension tena ya miaka 2 sio huko. Hatuelewi hiyo extension imetokana na nini, gharama nani analipa, na mapato ambayo tungeyapata kwa kuuza umeme nani atafidia. Lakini REA, kasi ya usambazaji wa umeme wa REA haiwezi kuwa kubwa kwa sababu kiwango cha umeme ni kidogo. Tulitegemea umeme huu ungeweza kuingia haraka kwenye gridi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tunaona pia kwenye madhaifu ya kiutendaji. Kuna maeneo mengi tumeona ukusanyaji wa kodi umekuwa ni mdogo. Kuna changamoto katika ukusanyaji wa kodi. Moja, mfumo kupitia Tax Administration Act sio nzuri sana, na kuna systems ambazo zinakadiria kodi kubwa kuliko uhalisia. Lakini pia kuna upungufu wa utaalamu. Wako wataalamu wa upande wa kodi ambao hata mkopo wanaopigia hesabu ya capital gain tax mkopo, matokeo yake tax liabilities kwa wafanyabiashara inakuwa ni kubwa, hawezi kulipa, wanahangaika, wanalazimika kufanya objection na kwenda huko TRAB na TRAT mnako kusikia. Na hii yote ni kutokana na kubadilika kwa mfumo wa kiutendaji, ambako zamani kulikuwa na a proper tax assessor ndani ya TRA ambaye amefundishwa, ameundergo intensive training kule TIA au sehemu nyingine nje ya nchi. Yeye ni mtaalamu wa ukadiriaji wa kodi kwa sababu amebobea kwenye eneo hilo, ni mtaalamu. Lakini sasa hivi mtu yote tu akikaa kule Masasi ofisini anakukadiria tu, akikaa kule Kalambo anakukadiria tu, jambo ambalo limepelekea tax objections, tax disputes nyingi na objections kuzalishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, ningependa sasa kujielekeza kwenye mapendekezo. Ningependa kuchukua muda mrefu kwenda kwenye mapendekezo, na ninaomba sana waheshimiwa wabunge mridhie mapendekezo haya tuweke kwenye maazimio yetu kupitia mwenyekiti wetu wa kamati ya PAC. La kwanza, ninashauri ili kuziba mianya ya mapato na matumizi ya serikali, mikataba yote ambayo inazidi 5 billion iletwe bungeni, aidha kupitia kamati au kwa kamati maalum, tuweze kuihakiki na kuiapprove. La pili, mikataba yote mipya, mikataba yote iliyopo kwa sasa, najua kuna juhudi zilikuwa zinafanywa na serikali kupitia mikataba mbalimbali kuweza kuuisha, kuboresha, kuifanya ya kisasa, angalau kulinda maslahi ya watu wetu, nayo iletwe tuihakiki na kuona kwamba kweli hii mikataba ina maslahi, na kama haina maslahi tukae mezani tujadili upya tuweze kufanya review ya hii mkataba. Lakini iko mikataba, Mheshimiwa Spika, ya upande wa madini, gesi, upande wa utalii kule kuna vitalu na maeneo mengine ya kimkakati. Iko mikataba ya miradi ya kimkakati, SGR tumeambiwa hapo, hiyo mikataba ya Stiegler's Gorge, mikataba ya upanuzi wa bandari. Tulienda Tanga kule, kuna vitu vya ajabu sana, nafikiri vingine mlivyosikia, ambako mtu amepewa tenda leo alafu kesho akasubcontract kwa mtu mwingine kwa bei ya chini ya nusu ambayo analipwa na serikali. Mimi napenda kushauri sana waheshimiwa wabunge, mikataba hii tuitishe, tuipitie upya na kuitengenezea mpango, framework, ili mikataba ambayo ina faida kwetu. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna eneo hili la adhabu na tuzo ambazo zinatolewa kwenye taasisi za usuluhishi au mahakama za usuluhishi ya migogoro ya wafanyabiashara na wawekezaji. Iko ICC, International Chamber of Commerce, lakini ipo ICSID ambao kule tunashindwa mara nyingi. Mimi nilikuwa na shauri kabla serikali, sisi tutoke na azimio, kabla serikali haijalipa chochote huko, ije bungeni tukae nao, tujadiliane nao, tuone hicho tunachotaka kulipa ni nini, kina make sense namna gani, na kama kweli tunaridhia, ili basi fedha ya umma inavyotoka kule, sisi kama wawakilishi wa wananchi basi tuwe na taarifa nayo. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna tatizo kubwa sana katika ukusanyaji wa kodi. Tumeambiwa hapa zaidi ya trilioni 2.8 hazijakusanywa. Lakini ukiangalia zile sababu kutokana na taarifa za CAG, ni sababu ambazo zinaonyesha kwamba mfumo wa kodi wa sasa umepitwa na wakati. Aliyekuwa waziri wa fedha wakati ule, ambaye kwa sasa ni makamu wa rais, Mheshimiwa Philip Mpango, aliwahi kutoa mapendekezo kwamba kuna Presidential Inquiry Committee on Tax Reforms, Tax Systems Reforms, ambayo ilifanywa mwaka 1992 chini ya Mzee Mtei haijawahi kufanywa tena, ili tuweze kuona fiscal policy yetu ikoje, nani tumtoze viwango gani, bado tuendelee na VAT asilimia 18 wakati wenzetu ni asilimia 16 kwenye kanda. Lakini mfumo wa TRA pale, TRA bado ibaki kama ilivyo, au idara za TRA ziwe thematic departments, kwamba kama idara ya VAT iwe ni idara ya VAT, sio large taxpayer anakusanya VAT, domestic revenue anakusanya VAT, sio nani customs anakusanya VAT. Kunakuwa na mkanganyiko mkubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana waheshimiwa wabunge tukubaliane kwamba tuiagize serikali kama maazimio iweze kufanya comprehensive tax system review ili tuweze kubaini mfumo wetu wa kikodi ukoje, tuhakikishe kwamba tutapata kodi za kutosha. Na hii, Mheshimiwa Spika, itatusaidia kuongeza tunaita tax effort, tax to GDP ratio, ambayo kwa bahati mbaya tangu mwaka 95 96 bado tuko asilimia 10 mpaka 11. Maana yake ni makusanyo yote ya kodi kulingana na uzalishaji, tax over GDP iko tuko below African average ya asilimia 18. Hii naamini sasa itatusaidia na kutengeneza mfumo mzuri na kutengeneza compliance kubwa, watu walipe kodi wakiwa na furaha kwamba wanachangia kwenye maendeleo ya taifa lao. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kuna hii tabia ya serikali kukaa na fedha za wafanyabiashara kwa sababu imeshindwa kulipa kwa wakati kutokana na zabuni au labda ukaguzi wa import duty refunds na nini. Mimi sasa nikasema kama serikali inatoza faini na penalties kwa mfanyabiashara kuchelewa kulipa fedha serikalini, basi sasa kwa uwajibikaji serikali pia ijitoze faini na riba kwa mfanyabiashara endapo tutachelewesha malipo kwao. Sana malipo kwao tuna hold working capital zao, na hii kusababisha kwamba tuna paralyze private sector. Lakini pia waheshimiwa wabunge, nilikuwa natamani sana tumeliangalia shirika la TANESCO. Shirika la TANESCO lina mzigo mzito, na mzigo huo huo unapewa kutokana na mfumo uliopo sasa hivi. Mimi napendekeza tufanye mapitio upya ya sera ya nishati ya umeme ili tufanye divestiture ndani ya TANESCO. TANESCO inashughulika na uzalishaji wa umeme, usafirishaji pamoja na usambazaji. Lakini tumeruhusu independent power producers kwenye uzalishaji peke yake, alafu analazimika kumuuzia TANESCO. Kwa hiyo TANESCO hata kama hajajiandaa analazimika kununua na kuingia power purchase agreement na kutengeneza mzigo mkubwa ambao TANESCO sasa hivi tunaona. Mimi mapendekezo yangu kama ambavyo ilikuwa TTCL zamani, tukaruhusu Vodacom, Tigo, si nani waingie, tufanye divestiture, turekebishe sera zetu ili turuhusu mtu anataka kuja kuwekeza kama ni Symbion aweke mtambo wake, azalishe, asambaze umeme wake, atafute wateja wake, aendelee na ili TANESCO nayo ibaki salama kuto kuingizwa mzigo mzito kama vile iko sasa. Lakini Mheshimiwa Spika, tumeona pia swala la bodi ya mikopo. Mimi ningependa kuungana na Mheshimiwa Japhet Hasunga, alitoa pendekezo hapa jana. Napendekeza serikali iangalie uwezekano wa kuunda mfuko wa taifa wa kugharamia elimu ya juu na sio bodi ya mikopo, ambako tutachukua itakuwa ni mfuko wa pamoja. Watoto wote wa Tanzania wanastahili kusoma. Watoto wote wa Tanzania wanastahili kusoma. Na Mheshimiwa Spika, nitoe mfano mmoja tu. Nilipata bahati kipindi fulani kwenda kusoma Kijerumani kwenye CDC Centrum pale Koloni Ujerumani. Tukawa na watoto wadogo sana kama 20 hivi tunasoma nao pale. Nikawauliza, walikuwa wanaongea Kifaransa hivi. Wale watoto wanatokea serikali ya Gaboni, nchi ya Gaboni. Serikali ya Gaboni imetengeneza utaratibu kila mwaka the best science students from 6 wanapelekwa Ujerumani kusoma electrical engineering, mechanical engineering, civil engineering kwa gharama za serikali for 7 years. Kila mwaka. Gaboni haitakuwa sawa sawa na sisi baada ya miaka 20. Kwa nini sisi tuone hasara kuwasomesha watoto wote? Kwa nini tulazimike kumbagua huyu, si mzazi wake yukoje, huyu mzazi wake hana mguu mmoja, kwa hiyo tumpe? Mimi napendekeza tuanzishe mfuko wa kitaifa, tutafute vyanzo, vyanzo vipo, tuweze kila mtoto aweze kupata kitu. Mheshimiwa Spika, tuna tatizo kubwa sana ambalo Mheshimiwa Kigwangalla alizungumza jana la local content. Ni namna gani tutawawezesha watu wetu? Tunafurahia kuwa na mabilionea, orodha mabilionea kwenye nchi zingine. Tunatakiwa sasa, ni wakati wetu sisi kuwatengeneza wa kwetu, tuwaamini wafanyabiashara wetu, tuwatafute, tuwatengeneze. Mheshimiwa Spika, nilikuwa na shauri sana serikali ije na local content law ili tuweze kupitisha hapa, tukiainisha maeneo mbalimbali ambayo tunaamini tunaweza kuwasaidia Watanzania wetu.
Kengele ya pili imeshagonga, Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, napenda kuunga mkono hoja. Asante sana.